Ladies and gentlemen, welcome back to my channel where guys ni kubaya. Ukambani ni kubaya kumetrend. We? Sasa kuna huyu jamaa mwenye anaitwa Prezzo Logistics Mouldings mwenye anajenganga manyumba zinakaa funny funny. Sasa recently alijenga nyumba yake na aka-invite ma VIP, aka-invite akina Prince Indah. I hope mliona hiyo nini. Aka-invite kina Kalonzo Musyoka. I hope mliona hiyo nyumba. Alafu alikuwa anasema ni Runda in Ukambani, sijui hakuna nyumba ishaijengwa hivyo sijui Afrika mzima, not even in Asian continent. Huyo jamaa alikuwa anajipiga kifua sana. Sasa akasema after sasa watu kukuja, kuna kitu aliongea after hiyo event kuisha. Kuna kitu aliongea ikahurt Wakenya. Sasa hata wachana na hiyo. Jana aliposti kwa social media platform zake akisema he has lost the grandma. So watu yani nimeogopa Wakenya. Like nimeogopa Wakenya, we? Sasa watu wamejaa huko wakimwambia vile ametoa shosho yake kafara. Na imagine watu hawaogopi, wanamwambia vile ametoa shosho na ni page yake. Imagine mtu anaenda kwa page ya wenyewe kucomment tu ushit. So watu wameenda wakamuita wakamtusi. Unajua sasa hiyo wakati wa kufungua hiyo nyumba yake ali-invite tu ma VIP, wale watu wakubwa wakubwa. Sasa ukienda pale kwa comment section zake, watu wanamuuliza mpaka shosho yako atazikwa na kina Kalonzo Musyoka akiwa na Prince Indah, ama sisi the common mwananchi utatualika kwa mazishi? Sijui watu watapitia kwa gate ama watakuja na chopa. Yaani zile matusi zenye ziko hapo. Mimi nimeogopa Wakenya. Halafu guys, mimi vitu zingine zikifanyika huwa na learn some lesson. Acheni niwaambie, kitu yeyote ukifanya guys, don't ever in your life usiwahi ongea vibaya kuhusu watu, na kaa na watu vizuri, na jihumble, just humble yourself. Unaona hiyo nyumba yenye amejenga hivyo kubwa, pesa zenye ako nazo, magari zenye ako nazo, wakati atakufa si atazikwa tu peke yake? Hizo vitu si ataacha hapa? So Wakenya tusiwahi like nikienda hapo nisome comments, mi mwenyewe nasikia vibaya vile Wakenya wana, yani ni kama Wakenya walisikia vibaya vile majirani were not invited, yani ali-invite wale watu wakubwa wakubwa. Yani don't, hata ukiwa na pesa guys, don't try to underestimate someone, don't try to undermine anybody yani. Yani chukua kila mtu kama watu wanatoshana, unaona? Juu guys, watu huko wamekasirika, wanamuuliza sasa Kalonzo Musyoka na kina Prince Indah ndio watakuja kunini kuzika shosho yako vile uliwa invite ukakosa kuinvite majirani, sijui bla bla bla. We? Lakini guys, mimi naona ni vizuri mtu kuambiwa vibaya, lakini kuna kitu yenye Prezzo Logistics aliongea after kumaliza hiyo event yake. Sikumbuki vizuri, ndio akavamiwa na Wakenya. Sikumbuki vizuri juu nilisoma tu comments, watu walikuwa wanamwambia ashushe kiburi, sijui nini, sijui pesa huisha. Sikumbuki vizuri, but nikikumbuka I let you know guys. We? Lakini wacheni niwaambie, pesa huisha. Ishini na watu vizuri na muache kiburi. You see these Kamba celebrities, mimi najua ni wachache wenye wanakuanga genuine. Like for me, mimi napenda, unaona Zipporah Eric, huyo madam ananga zile mashortcut zenye wale ma celebrities wanakuanga nazo. Nyinyi Wakamba najua, tunajua, si ndio? Lakini tunaekanga tu chini ya maji. Tunajifanyanga tu mazobi, ma whatever, but we know everything, si ndio? So manzi, hey, mimi sina la kusema, lakini naambia Prezzo Logistics, my sincere condolences.
Let your shush rest in peace. Unajua hii ni njia ya kila mtu by the way. Unajua nyinyi hamjuangi. Imagine mwenye una watch hii video in the next 100 years hatutakuwa huku, tutakuwa tumeshazikwa pia sisi. So manze, tuishi tu vizuri na watu. Hii kifo like kuna kuanga na harusi tatu. Harusi ya kwanza inakuanga tu ni bahati na inakuanga harusi ya kuzaliwa. Harusi ya pili inakuanga ni kuvalishwa tu kidole chako uvalishwe pete. Harusi ya tatu hiyo inakuanga lazima uwe king, uwe queen, uwe nani, ukuwe we ni billionaire, trillionaire, you have to die. You have to die. So hiyo ndio harusi inakuanga ya tatu. So tukaange tu tukijiprepare. Like Prezzo Logistic, ask yourself, yes, your shush is gone. Ameenda mahali penye alijitafutia akiwa hai. What about you? Where will you go? How is your relationship with Almighty Father? How is your action? So, mimi sina mengi. Lakini lazima nitawasomea nini comments. By the way, next video nafanya ya comments. Tutaenda hapo kwa Prezzo Logistics, tusome hizo comments zote, muone vile watu wanasema. Yani, I just want to read, niwasomee tu nyinyi wenyewe, niwasomee tukiwa hapo tusisikie. Hai, lakini wa Kenya, like you Kenyans, you never disappoint. Kwani nyinyi, lakini anyway, lakini mi nimehurumia Prezzo Logistics juu watu wanamwambia ametoa shosho yake kafara, lakini kweli kafara wanapeananga washosho wenye ni wazee. And again guys, yani kwani mtu mwenye ako na pesa watu wao hawafai kukufa? Si kila mtu anakufa jamani. Si tuache kuongea tu vibaya juu hatujui yetu ya kesho ni gani. Yes, leo kama ni kulia, si tulie tu na Prezzo Logistics. Eh? Juu kesho hatujui itakuwa aje. The same person they are laughing at Prezzo Logistics, they don't know what will happen kesho. Kesho hawajui itakuwa aje. So manzi, mimi sina mengi, lakini namuombea, lakini Wakenya tuachange jokes. Some jokes are very expensive. Tuachane na hizo jokes manzi. We? Anyway guys, allow me to end this video here. Next video yenye nafanya ni as comments huko kwa kina Prezzo Logistics vile Wakenya wanamwambia. So guys, bye bye.